Kwenye kaunti ya Mombasa, mradi wa lishe kusambaza vitabu vya marudio kwa watahiniwa wa darasa la 8 mjini Mombasa umetajwa kuchangia pakubwa katika kuimarisha matokeo katika shule za Mombasa. Wakizungumza kwenye kongamano lililowaleta pamoja wadau kutoka kwa chama cha walimu na vile vile wakuu wa shule za msingi KEPSHA, viongozi hao walisema kuwa zoezi la kusambaza vitabu vya marudio pamoja na lishe kwa watahiniwa shuleni linalofanyika kila mwaka limesaidia pakubwa kuboresha matokeo na hata kuchangia pakubwa kuinuka kwa kiwango cha elimu kwa wanafunzi. Wakati huo huo, Abdulswamad Sharif Nassir ametaja uhaba wa ardhi katika eneo bunge la Mvita kama miongoni mwa changamoto zinazopelekea kucheleweshwa kwa baadhi ya miradi ya ujenzi wa shule.
Planning, Director Marigat, Dr. Marigat has insisted us and ndugu yetu Ali, so as we go on further studies, we empower ourselves, capacity building. Through that Mwalimu House, the plan I have with my team, I am sure we will be in position to make all head teachers in this county do any courses they wish, and all the support will come from that Mwalimu House.
But I want to inform you that very soon we're going to finalize this project of Mwalimu House. As your member of parliament, I think I've kept all my pledges. I truly believe I've kept all my pledges to everyone that I have been able to. I leave a constituency where the results today are not what they were. I leave a constituency where the transition from primary to secondary school today is not as it was. I leave a constituency where my rapport and reputation with the education fraternity has superseded just talking, but through actions as well.
Naam, kutoka Mombasa tuende Kilifi.